Okay, we back again tena kwenye online TV yetu. Nikuombe kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza button nyekundu chini ya dashboard yako na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Inabidi ufahamu taarifa hii kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania, na hapa nazungumzia TFF kwa maana ya Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, juu ya taarifa hii ambayo kama utakuwa unakumbuka vizuri, kwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara uliopita, hii ilileta mkanganyiko dhidi ya klabu ya Simba baada ya kuwa na viporo vingi sana sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa mchezo namba 20 wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar umerudishwa nyuma toka Septemba 17 hadi Septemba 13. Hii ni kutokana na timu ya taifa Tanzania kuingia kambini Septemba 15 kujiandaa na mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu kushiriki michuano ya CHAN. Mchezo mkondo wa kwanza wa Tanzania dhidi ya Sudani utachezwa tarehe 20 katika dimba la Taifa. Pia mchezo namba 18 kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Azam FC umeondolewa kwenye ratiba ili kuipa nafasi klabu ya Azam kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho. Mchezo namba 19 kati ya Coastal Union dhidi ya KMC nao umerudishwa nyuma kutoka Septemba 18 hadi Septemba 13. Michezo ya raundi ya tatu ya ligi kuu Tanzania bara kati ya Tanzania Prison dhidi ya Yanga, Simba dhidi ya Lipuli, Polisi Tanzania dhidi ya KMC, Coastal Union dhidi ya Azam nayo imeahirishwa kutokana na mchezo wa kufuzu kwa fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani, mchezo ambao utachezwa Septemba 20. Pia mabadiliko haya, klabu ya Azam inapata kipolo dhidi ya Polisi Tanzania ambao mchezo ulikuwa ni nambari 18 na ambao ulitarajiwa kucheza Septemba 13 hadi Septemba 18. Yapi maoni yako juu ya kipolo hiki cha Azam? Huenda ukawa ni wigo mpana wa kujiandaa na kufanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Dropisha comment yako hapo chini utuambie yapi mawazo yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe sehemu ya kuendelea kuhabarika na habari zetu kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu.